Ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Mazingira ni miongoni mwa masuala ya msingi yanayomzunguka mwanadamu na ni kati ya misingi inayochochea kwa kuwezesha shughuli zote za kila siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia, alibainisha umuhimu wa kutunza mazingira ili kuepukana na athari za ukataji wa miti unaoleta uharibifu mkubwa wa mazingira na changamoto kwa maisha ya wanadamu.
Miti hii tunayoikata ndiyo kwa sasa hivi inayotusaidia kubeba mzigo wa hewa ukaa, carbon dioxide, ambayo inazalishwa na viwanda na sisi wanadamu tunatoa pia. Miti hii ndio inasaidia kubeba, lakini miti hii ndio inatuzalishia hewa tunayovuta. Sasa tunapoikata, sijui uhai wetu uko wapi.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali za utunzaji wa mazingira na kutekeleza msingi wa saba wa kimataifa wa ushirika wa kujali jamii, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ikiongozwa na Dr. Benson Ndiege, mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa tume, Januari 11, 2024 ilizindua rasmi programu maalum ya upandaji wa miti kwa vyama vya ushirika katika maeneo ya taasisi za umma ikiwemo shule, hospitali na maeneo mengine yenye uhitaji. Uzinduzi wa programu hii ulifanyika shule ya msingi Uhuru jijini Dodoma kwa kauli mbiu isemayo ushirika na mazingira.
Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua mkakati au tukio la upandaji wa miti kwenye vyama vya ushirika na wadau wa ushirika kwa ujumla. Nichukue nafasi hii tu kusema kwamba kama ambavyo mnajua, swala la mazingira ni swala la kidunia, ni swala la kiulimwengu, kwamba mataifa yote ikiwemo Tanzania tunashiriki katika kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira kwa maslahi ya wanadamu ambao wanaishi katika dunia hii. Na mnajua kabisa kwamba kama nchi yetu, ajenda ya mazingira au kulinda mazingira ni ajenda mojawapo kubwa na imepewa nafasi kubwa. Na tumeona viongozi wetu wa kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu wakishiriki na wakituhamasisha katika maeneo mbalimbali katika kulinda mazingira na hasa katika tukio kama hili la upandaji wa miti, hasa wakati wa misimu ya mvua kama sasa hivi. Kwa hiyo sisi pia kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunaunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kulinda mazingira na kuboresha mazingira. Na ndio maana leo tumekusanyika hapa ili tuweze kushiriki katika zoezi la
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ujue wajibu wa wanachama wa chama cha ushirika: kuzingatia sheria, kanuni, masharti ya chama, kanuni za maadili, kanuni za ndani, sera na taratibu, kulipa ada, hisa na malipo mengine yoyote ya chama cha ushirika, kushiriki katika shughuli za kiuchumi za chama cha ushirika kama ilivyotakiwa katika masharti, kuhudhuria mikutano ya chama cha ushirika pale inapohitajika kuteua warithi wao, kulipa madeni kwa chama cha ushirika, kutekeleza maazimio ya mikutano mikuu, kulinda na kutetea mali na maslahi ya chama cha ushirika, kuhifadhi na kulinda taswira na sifa za chama, kukubali mwongozo kwa ajili ya hali yoyote ile inayodhaniwa inaweza kuleta madhara kwa chama cha ushirika au wanachama wake, na kutekeleza wajibu wowote ule kadri chama cha ushirika kitakavyoona muhimu na kama ilivyo katika masharti ya chama. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC ilifanya zoezi la upandaji wa miti kwa kuzingatia utaalamu wa Shirika la Huduma za Misitu TFS kwa lengo la kupanda miti kwa kuzingatia utaalamu. Upandaji miti ulihusisha management ya TCDC, walimu, wanafunzi na waandishi wa habari.
Kiwango mkuu katika zoezi hili ilikuwa ni kutoa elimu, lakini pia na kutoa maelekezo jinsi na namna nzuri ya kupandaji miti, lakini pia na kutoa maelezo kwamba ni katika huu ushiriki si kupanda tu, pia kutahitajika ufuatiliaji pamoja na kuitunza na kuhakikisha miti hii inakuwa.
Ndio iliyokuwa dhumuni langu kuu, na uhakika hii tume ya ushirika pamoja na shule na wanafunzi wa shule hii watalisimamia hili. Kwanza kabisa nishukuru Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa matamanio yao ya kupenda kupendezesha mji wa Dodoma. Ikiwa tamanio letu kubwa CTFS ni kuona mji wa Dodoma ukiwa green, tunasema Dodoma ya green. Kwa hiyo nami nimefika hapa ili kuunga mkono swala hili, ikiwa ni kuhakikisha na kuboresha mazingira ya shule hii, kuhakikisha shule hii inakuwa na miti mizuri ya vivuli kwa ajili ya wanafunzi wetu, lakini pia wanafunzi waweze kupata miti ya matunda pamoja na hewa safi ili kuboresha mazingira ya shule hii pamoja na maendeleo ya eneo hili.
Awali ya yote, kwanza ninawashukuru sana kwa ujio wenu kwa kutuwezesha kutuletea miti kuweza kupandwa katika shule yetu. Tunaishukuru sana Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na Shule ya Msingi Uhuru kwa kuleta miti hii. Kwa kweli ni jambo tumelipokea kwa mikono miwili, na tunaahidi kwamba miti hii tutaitunza kwa hali na mali ili iweze kutuletea yale ambayo tunatarajia, kwa sababu tunategemea tukiitunza miti hii vizuri, mazingira yetu ya shule yatakuwa mazuri, tutapata vivuli vizuri ambavyo watoto watatumia katika kucheza sehemu ambazo ziko salama. Vile vile miti hii itatuwezesha kupata hewa safi ya oksijeni ambayo itafanya watoto wetu kuwa na afya njema. Kwa hiyo basi tunaiahidi tume kwamba miti hii tutaitunza vizuri na tutahakikisha inakuwa. Nasema asanteni sana kwa ujio wenu, na tunawakaribisha tena siku nyingine muweze kutufanyia mengine zaidi na ya endelevu ya upandaji wa miti mingine zaidi.
Tunashukuru tume kwa kufika hapa kutugaia miti tupande, na tuwashukuru pia kwa uwepo wenu mliokuja. Asanteni. Miti ina faida mbalimbali. Ya kwanza, miti kwanza inatuletea kimvuli, inatuletea hewa safi, inatuletea na mazingira mazuri ya kujifunzia. Naambia wanafunzi wenzangu tutunze mazingira kwa sababu mazingira hutuletea hewa nzuri na hutuletea mvua, na naambia wanafunzi wenzangu watunze mazingira.
Miti inatuletea kimvuli, inatuletea hewa safi, inatuletea mvua, inatuletea na vitu vingine kadhalika. Tutaendelea kuitunza miti kwa kuwekea mbolea, kuimwagilia na kuiangalia.
Shirika pamoja tujenge uchumi. Salamu nyingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwa kweli.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Zijue haki za mwanachama wa chama cha ushirika. Haki ya mwanachama kupiga kura na kupigiwa kura. Haki ya kuhudhuria na kushiriki katika mikutano ya chama cha ushirika. Haki ya kushiriki katika uongozi wa chama cha ushirika. Haki ya kuitisha mkutano mkuu maalum kwa mujibu wa kanuni na masharti ya ushirika pale itakapohitajika. Haki ya kuchagua mrithi kwa mujibu wa masharti. Haki ya kukopa kutoka katika chama cha ushirika. Haki ya kumiliki hisa za chama cha ushirika. Haki ya kutaarifiwa kuhusu masuala yote ya chama cha ushirika. Haki ya kupokea gawio na faida nyingine kutoka katika chama cha ushirika. Haki ya kushiriki katika kutunga na kurekebisha masharti. Haki ya kujitoa wanachama. Haki ya kuhoji kuhusu masuala ya chama cha ushirika. Haki ya kukata rufaa kama ilivyo katika sheria, kanuni na masharti ya chama, na haki nyingine zozote zile ambazo chama cha ushirika kinaweza kwa vigezo vya masharti kuona zinafaa. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege amevielekeza vyama vya ushirika nchini kuendeleza upandaji miti katika maeneo yao, zoezi litakalokuwa likifanyika kila mwaka.
Lakini niseme tu kwamba sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunasimamia vyama vya ushirika nchini, na sasa hivi tuna vyama vya ushirika takriban 7,400. Na zoezi hili ni uzinduzi wa upandaji wa miti nchi nzima. Manake ni kwamba miti hii ambayo tutaipanda hapa ni alama tu Kwamba vyama vyote vya ushirika na wadau wa ushirika wanahitajika sasa kuendelea kufanya zoezi hili ambalo halitakuwa ni endelevu kwa miaka yote. Niseme tu kwamba kwenye vyama vyetu vya ushirika tunayo mashamba ambayo yanastahili kupandwa miti na ambayo inaweza kusaidia katika kulinda mazingira. Kwa hiyo katika kufanya hivi, manake tunahamasisha vile vyama ambavyo vina mashamba viendelee sasa kupanda miti. Lakini pia kule ambako tunafanya kazi tunazo taasisi mbalimbali kama ambavyo umeona leo tuko hapa kwenye shule ya Uhuru, shule ya msingi ya Uhuru. Kwa hiyo kule pia tuna taasisi mbalimbali, kwa mfano tuna taasisi za elimu, tuna taasisi za kama mfano hospitali na taasisi za umma zingine ambazo ziko maeneo tunakokaa. Tunaweza tukashiriki maeneo yale katika kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tukumbuke tu kwamba ni muhimu sana, kama ambavyo tulisema mwanzoni, ushirika na mazingira. Shughuli zetu za kiushirika ni shughuli za kiuchumi. Kama mnavyojua kwenye ile namba ambayo nimehitaji 7400 kama vyama vya ushirika, karibu 60% ni vyama vya kilimo. Kwa hiyo unaposema kilimo, huwezi kuongelea kilimo bila kuwa na mazingira mazuri, kwa maana kwamba upate mvua ya kutosha, upate hali ya hewa au joto la kutosha kwa ambalo linaweza likastahili kwenye mazingira mbalimbali, kwa mfano kilimo cha pamba, korosho na maeneo mengine. Kwa hiyo tunapofanya hivi, manake tunawakumbusha wanaoshirika na jamii nzima kwamba kwa kupanda miti, kwa kulinda mazingira, manake pia tunajihakikishia kuwa na kilimo bora. Lakini tukumbuke kwamba kuna vyama vya ushirika vya mifugo. Ukiwa na ukame ambao ni umezidi kiasi, manake ni kwamba hautakuwa na mifugo. Au ukiwa na mvua ambayo imezidi kiasi, manake hata hiyo mifugo huwezi kuwa nayo kama inavyotakiwa. Lakini pia tuna vyama vya ushirika ambavyo ni vya uvuvi, kwa maana kwamba kama unavyojua ukisema uvuvi, samaki na vitu kama hivyo, tunahitaji mazingira mazuri ya maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa pamoja tunaona kwamba wanaushirika wanastahili kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kulinda mazingira na kutengeneza mazingira. Kwa hiyo jambo hili tunalolifanya hapa ni mojawapo ya shughuli za kulinda mazingira au kutunza mazingira kwa lengo la kuimarisha uchumi na la kusaidia shughuli zile ambazo zinafanywa na wanaushirika.
Tupo hapa katika zoezi hili la upandaji wa miti ikiwa ni mwitikio wa kampeni hii ambayo inaongozwa na mtendaji mkuu wa vyama vya ushirika Tanzania, mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege, kwa ajili ya kuja kupanda miti, kushiriki na wanafunzi pamoja na walimu na wadau wengine wa ushirika katika zoezi hili la upandaji wa miti. Wote tunafahamu kwamba ushirika ni pamoja na kuwasaidia watu kiuchumi, lakini pia kuwasaidia kijamii. Na katika kusaidia kijamii ni pamoja na kufanya shughuli kama hizi za upandaji wa miti, ambao tunafahamu kabisa kutokana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi, tunalazimika kupanda miti ili kuleta mazingira mazuri, lakini pia kubadilisha hali ya hewa. Sambamba na hilo, tunafahamu kabisa pia shughuli za kiuchumi nyingi zinategemea kilimo. Hivyo basi tumeitikia wito huu kwa ajili ya kushirikiana na wadau mbalimbali, ukizingatia kwamba sisi kama chama cha ushirika wa akiba na mikopo, moja ya shughuli ambazo wanachama wetu wanazifanya ni pamoja na shughuli za zinazohusu mazao ya kilimo na upandaji wa miti. Hivyo basi sisi kama chama cha ushirika tutatumia fursa hii kwenda kuweka katika miongoni mwa mipango yetu shughuli kama hizi za upandaji wa miti kwa malengo ya kuboresha mazingira, lakini pia katika masuala mazima ya kuwainua wanachama kipato chao watakapojihusisha na masuala ya mazao na vitu kama hivyo.
Nimeshiriki katika upandaji wa miti kwa lengo la kuunga mkono juhudi za upandaji miti, ambapo tulipokea maelekezo kutoka kwa mrajisi kwamba kutakuwa na upandaji miti leo katika shule hii. Lengo la kupanda miti ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, lakini pia miti hii itawasaidia wanafunzi kuweza kupata kivuli safi, hewa safi, lakini pia kupata mahala sahihi pa kusomea. Natoa wito kwa wanachama kwamba zoezi la upandaji miti linatusaidia sisi katika kutunza mazingira ya kwetu sisi binafsi pamoja na nchi nzima, lakini pia inaleta muonekano mzuri. Licha ya kuleta muonekano mzuri, inasaidia kuepukana na maradhi mbalimbali.
Utunzaji wa mazingira au upandaji wa miti unawasaidia wanachama katika shughuli zao za kiuchumi, kwa sababu wanapokuwa na sehemu nzuri ambayo ni safi kimazingira inasaidia wao kuendesha shughuli zao vizuri za kiuchumi.
Kama mlivyoona, tunao hapa wawakilishi wa vyama vya ushirika. Tuna vyama vya akiba na mikopo. Mtu anaweza akasema sasa SACCOS wanaingiaje kwenye mazingira? Lakini tukumbuke hawa wana SACCOS tunakopa ili twende tuwekeze. Tunawekeza wapi? Tunawekeza kwenye kilimo, tunawekeza kwenye uvuvi, tunawekeza kwenye mfugo na maeneo mengine ambayo yanahitaji mazingira mazuri, kama vile ambavyo nimesema kwa upande wa kilimo. Lakini tumekuja kufanya hili tendo kwenye shule ya msingi, na nimefurahi kuwa na hawa vijana wangu hapa kwa sababu hawa ndio Watanzania, hii ndio jamii yetu kwa siku ambazo zinakuja. Wakielewa dhana hii ya kutunza mazingira, manake tutakuwa na mazingira mazuri sana siku zinazokuja. Kwa hiyo tumewashirikisha watoto ili waelewe kwamba kuna umuhimu wa kulinda mazingira kwa maslahi ya wanadamu wote wanaoishi kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana kwa wale wote ambao wameshiriki pamoja nasi, kwa maana kwamba tuna vyama vya ushirika, tuna management ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kuwakilisha wafanyakazi wote wa vyama vya ushirika, lakini pia tuna wanahabari ambao watatusaidia kusambaza ujumbe huu kwa ajili ya wanaushirika wote, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima ya Watanzania ambayo inatakiwa kushiriki kwenye kulinda mazingira, lakini pia kutunza mazingira na kuboresha mazingira yetu.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ijue misingi ya ushirika. Msingi namba 1, wanachama wa hiari na ulio wazi. Msingi namba 2, demokrasia. Msingi namba 3, ushiriki wa wanachama katika shughuli za kiuchumi. Msingi namba 4.
Shirika pamoja tujenge uchumi. Salamu nyingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Usikose kufuatilia habari na matukio ya ushirika kupitia tovuti ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika.